Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa serikali ni kuhakikisha huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza inapatikana kwenye shule na vituo vya afya kote nchini. Katika kutimiza azma hiyo, wizara inaendelea na zoezi la kubainisha shule na vituo vya afya vyenye changamoto ya huduma ya maji, kazi itakayokamilika mwezi Juni 2022. Baada ya kukamilika kwa zoezi hilo kuanzia 2022-2023, serikali itatekeleza mpango maalum wa miaka mitatu wa kupeleka huduma ya maji kwenye taasisi hizo.
Mheshimiwa Neema.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya kutia moyo ya serikali, shule za msingi 459 za wilaya za Misenyi, Ngara, Biharamulo, Bukoba vijijini pamoja na Muleba katika mkoa wa Kagera hazijaunganishwa na maji safi na salama. Kwa hiyo ningependa kupata commitment ya serikali, ni nini itakwenda kufanya kuhakikisha shule hizi zinaunganishwa na maji safi na salama ili kutoendelea kuweka hatari afya za watoto zaidi ya 400,000 wanaosoma kwenye shule hizi. Swali la pili, mtaa wa Kisindi na Kashenye katika kata ya Kashai, Bukoba Manispaa ina changamoto kubwa sana ya maji. Je, wizara hii itakwenda kufanya nini kwa kupata ufumbuzi wa haraka ili kutua ndoo kina mama ambayo ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Neema kama ifuatavyo. Awali ya yote, Mheshimiwa Neema, nakupongeza sana kwa ufuatiliaji mzuri na swala la maji mashuleni kwenye vituo vya afya. Kama nilivyoongea kwenye maswali mengine, hili ni agizo ambalo wizara imetoa kwa watendaji wote mikoani. Hivyo nitarajie mabadiliko makubwa sana katika shule zetu zote za mkoa wa Kagera zitafikiwa na maji safi na salama. Swala la maji katika mitaa ulioitaja Mheshimiwa Mbunge, dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona kwamba watu wote wanafikiwa na maji safi na salama ya kutosha. Hivyo mitaa hii pia ninaamini kabla ya mwaka huu wa fedha haujaisha wataweza kupatiwa huduma ya maji safi na salama, na ikiwezekana basi kufikia mwaka ujao wa fedha pia zoezi litaendelea ili kuona maeneo yote yanapata maji safi na salama.
Mheshimiwa Kakunda.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza niseme tu ukweli kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri ni miongoni mwa viongozi wa kweli sana. Sasa naomba Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri au serikali tuambie kwenye ule mradi wa miji 28 bomba kutoka Tabora kwenda Sikonge litaanza kulazwa lini? Nashukuru sana.
Mheshimiwa, hujalielewa swali au?
Sijamsikia.
Naomba nirudie. Kwenye ule mradi wa maji wa miji 28 ambao unatekelezwa kitaifa Tanzania nzima, na mji wa Sikonge ni miongoni mwa miji hiyo 28. Sasa nilikuwa nauliza bomba la maji kutoka Tabora kwenda Sikonge litaanza kulazwa lini ili kupeleka maji Sikonge?
Nautakia Mheshimiwa umalizie na maji hayo yanakwenda mashuleni ili uendane na swali. Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kakunda kama ifuatavyo. Awali ya yote ni kushukuru kwa pongezi, lakini kwenye hii miji 28 hivi karibuni tunamtarajia Mheshimiwa Rais aweze kushiriki katika kusaini, ambapo sasa kazi zitaanza na bomba hilo litalazwa mara baada ya mradi huu kuanza kufanywa kazi.
Mheshimiwa Flatei, jiandae Matondo, jiandae Hokororo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo. Jimbo la Mbulu Vijijini liko ukanda wa juu wa Rift Valley. Visima vingi vilivyochimbwa na serikali kwenye shule na taasisi nyingi vimekauka. Bahati nzuri tuna ziwa Basotu na ziwa Madunga. Je, lini mpango wa serikali wa kupeleka maji kwenye jimbo hilo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mbulu Vijijini tayari huduma ya maji inaendelea kupatikana kwa wananchi. Maeneo ambayo maji bado hayajafika tunaendelea na kazi. Ni muombe Mheshimiwa Mbunge kuvuta subira, maeneo yako yote ya jimbo yatafikiwa na huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Matondo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza.
Serikali ina mpango gani wa kupeleka maji katika mji wa Kisesa, Bujora, Bukandwe na Bujashi katika wilaya ya Magu?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Matondo kama ifuatavyo. Awali ya yote na yeye nimpongeze kwa sababu ni mfuatiliaji mzuri katika masuala ya huduma ya maji maeneo ya Kisesa, Bujora na kote uliko kutaja Mheshimiwa mbunge, tunatarajia kuendelea kuleta huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Waziri, nenda kwenye Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Hokororo, jiandae Mheshimiwa Lea.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza.
Tutamalizia na Mheshimiwa Kimei.
Wakati taasisi zisizo za kiserikali zinahamasisha hedhi salama na kwamba kutakuwa na maadhimisho ya hedhi salama tarehe 28 ya mwezi huu, je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba katika shule za msingi na sekondari, na hasa tunaposema hedhi salama, moja ya kikwazo ni ukosefu wa maji. Kwa nini serikali isiweke kwenye mikakati yake kila mradi wa maji unapoenda mahali popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ihakikishe maji hayo yanafika kwanza kwenye shule zetu za msingi na sekondari ili kuhakikisha changamoto hiyo ya hedhi salama inaondoka?
Ameshakuelewa Mheshimiwa Waziri majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hokororo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali, Wizara ya Maji tayari tunahakikisha mashule, vituo vya afya, zahanati zote zinapatiwa huduma ya maji safi na salama. Na kwa kuzingatia hili la watoto wa kike, tunapomtua mama ndoo kichwani, tunahakikisha pia huyu mama ajaye pia anabaki na afya yake kwa kupata maji safi na salama.
Asante.
Hivyo watendaji wetu mikoa yote wanafahamu hili na wataendelea kulifanyia kazi.
Mheshimiwa Waziri ameshakuelewa. Mheshimiwa Waziri, asante kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Lea.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa ujenzi wa vyoo shuleni kupitia programu ya usafi wa mazingira inazingatia uwepo wa maji. Je, ni upi mkazo wa serikali katika uvunaji wa maji katika majengo ya serikali zikiwemo shule zetu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Lea Komanya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara itaendelea kuhakikisha shule zote zinapata maji safi na salama pamoja na vituo vya afya. Lengo ni kuona kutimiza kusema maji ni uhai na maji yatazingatiwa kufika, na waheshimiwa wabunge ni watoe hofu, mashule yote katika majimbo yetu yatafikiwa na huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Kiswaga, Mheshimiwa Kimei.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kuniona. Shule za jimbo la Kalenga pamoja na shule ya Kalenga Primary School karibu kabisa na fufu la Mkwawa haina maji. Je, ni mpango gani wa serikali wa kuchimba visima sasa badala ya kupeleka maji ya mseleleko? Maana kuchimba visima ni kazi rahisi katika shule zote za jimbo la Kalenga. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kiswaga, mbunge wa Kalenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uchimbaji wa visima maeneo ambayo ni rafiki tutaendelea kwa sababu tayari tunafanya zoezi hilo, na nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge wa Kalenga, kama eneo lako linafaa kwa visima, manta hofu, visima vitakuja kuchimbwa na watoto watapata maji shuleni.
Mheshimiwa Kimei.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Spika. Mheshimiwa Waziri aliahidi kwamba ataingiza mchakato wa kuingiza luku za maji ili kudhibiti gharama zisizo sahihi zinazosomwa na wale wanaosoma. Je, huu mchakato umefikia wapi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kimei kama ifuatavyo. Luku za maji tayari baadhi ya mikoa imeshaanza kutumia mita hizo ambazo zinatoa uwezekano wa kulipa kulingana na matumizi yako. Mchakato unaendelea kwa mikoa mingine, lakini tayari tuna piloting mikoa kama Iringa, Mbeya inafanya vizuri kwa baadhi ya maeneo ambayo tayari imefungwa, hivyo tutasambaza maeneo yote ambayo zitaweza kufikia.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri sana, hongera.